Katika miaka hivi karibuni kumeibuka soko huria la biashara ya kaboni ikijumuisha misitu ya asili na misitu ya kupanda. Biashara hii ya kaboni imeanza kushamiri hapa nchini na kuonyesha inaweza kuchangia kwenye pato la taifa. Katika kipindi cha mwaka 2018 mpaka 2022, fedha iliyopokelewa kupitia miradi iliyotekelezwa kwenye halmashauri mbalimbali hapa nchini inafikia kiasi cha shilingi bilioni 32. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, hadi kufikia tarehe 31 Desemba 2023 tumepokea jumla ya miradi 35 ya miradi mbalimbali ya biashara ya kaboni. Pindi mchakato wa usajili utapokamilika na kuanza kutekelezwa kwa miradi hii, tutategemea kupata wastani wa dola za Kimarekani bilioni 1 sawa na shilingi trilioni 2.4 ambazo zitachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Mkakati uliokuwepo ni kwamba tumefanya mkutano na wakuu wote wa mikoa lakini na wakuu wa wilaya kuhakikisha tunapeleka message hii ya biashara ya kaboni. Na bahati nzuri zoezi hili linaenda vizuri na ofisi ya makamu wa rais kushirikiana na wizara zingine za kisekta na hasa ofisi ya maliasili ambayo vile vile kwa pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI tumekuwa tukishirikiana kwa swala zima la kupelekaji wa elimu. Lakini hata hivyo kupitia vyombo vyetu vya habari mbalimbali tumeweza sasa hivi kuanza kutoa elimu hii kwa watu wajue kwamba kuna fursa hii kubwa ya biashara ya kaboni. Kwa hiyo huu ndio mkakati ambao tunaendelea nao. Kwa hiyo swala zima la kutangaza biashara hii tumechukua fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu, Naibu Spika, kuitangaza, na hasa nishukuru sana katika mkutano mwaka huu tuliofanya kule Dubai COP28, miongoni mwa jambo kubwa ambalo tulitangaza ni kwa wadau mbalimbali wa wawekezaji katika swala zima ni biashara ya kaboni. Na niwaomba niwahakikishie Watanzania mpaka hivi sasa unaona kwamba mwitiko wa wawekezaji wengi wamejitokeza. Sasa niwaombe hasa waheshimiwa wabunge kwamba tutumie fursa hii hasa katika maeneo yetu, tuone kwamba hili ni eneo kubwa sana ambalo tunaweza kupata pato la kuongeza mapato ya halmashauri yetu, hali kadhalika katika upato kubwa la taifa. Asante sana.